Alright.
Okay.
Hey, mabibi na mabouncer, na sasa ndo tunaukata utepe wa Amplifier.
Naam.
Mgeni rasmi ni Frida Amani, mgeni wa heshima ni Vido Vidox.
Naam. Of course.
Ewa.
Lakini haimaanishi kwamba Frida Amani hana heshima.
Sijapenda. Yani ndo ilikuwa inafuata niulize.
Kwani mgeni rasmi na mgeni wa heshima wanakuwa na tofautiana vipi?
Lazima tofauti itakuwepo.
Yeah, hilo ni swali zuri sana, mimi mwenyewe najiuliza.
Itakuwepo tu tofauti. Mgeni rasmi anaweza akawa amebeba, okay, wa heshima. Mgeni rasmi inawezekana sio mwenye jambo au mwenye mchongo, ameletwa kwa ajili ya kusupport kile kilichopo pale.
Ehe.
Lakini mgeni wa heshima inawezekana ndo yeye ambaye anaitoa lile jambo.
Okay.
So we are launching water.
Mm.
I am launching water.
Mm.
Mimi ndo mgeni wa heshima sana kwenye ile, kwa sababu yale maji, idea, whatever it is, I am launching it. Ila hiyo ni definition yangu.
Okay.
Watu msije mkaenda ChatGPT mkanipa shida huko.
Yani kwa kifupi hicho ni kichwa chako.
Ni kichwa changu ndo kinazungumza hapa.
Mm. Akili zako
Naam, lakini mgeni rasmi ni mimi, ni wewe wa pembeni ambaye utakuja pale maalum kwamba uone haya maji yamekuwa launch na nini.
unaalikwa maalum kwa ajili ya hilo.
Inawezekana hata wewe kwenye kazi unaofanya huna uhusiki kabisa na chochote cha maji, lakini kutokana na influence uliokuwa nayo kwenye sehemu nyingine, might be serikali, might sehemu nyingine, kivyovyote vile ukapewa nafasi pale.
Mm.
Okay.
Juzi niliona kampuni moja ilialika wakuu wa wilaya, yani wakuu wa wilaya walikuwa kama wanne. Na mgeni rasmi alitakiwa kuwa mkuu wa mkoa. Akamuomba mkuu wa wilaya ya ile wilaya husika kuwa yeye ndo mgeni rasmi. So wakati wa utambulisho, so anamkaribisha mkuu wa wilaya ambaye huyu kwetu ni mgeni wa heshima.
Yeah.
Alafu akasema sasa hivi sasa ni muda wa kumkaribisha mgeni rasmi. Lakini ukiangalia kivyo wote na wako ndani ya mkoa mmoja.
Nguvu aliyoko nayo yule mtu ni ya heshima sawa, lakini rasmi ambaye tunataka yeye kutokana na kauli yake atakayosema, chochote atakachokiongea tutakichukua, tutakikot kwamba fulani fulani ameendorse kitu fulani kwa sababu fulani fulani fulani. Labda kwa mfano, kwa sababu ya hiyo uliosema ya mkuu wa wilaya, inawezekana shughuli inapofanyika ni Kinondoni.
Mm. Mm. Mm.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni ni sahihi yeye akiwa mgeni rasmi pale, kwa sababu vyote vinavyofanyika vinakuwa vinarani kupitia yeye.
Mm.
Lakini bado mkuu wa wilaya ni sehemu nyingine, yani mkuu wa wilaya zingine anaweza akaja, bado ana heshima yake, ni mkuu wa wilaya, lakini pale mwenye mandate na ukubwa ni yule mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Labda Ubungo, Kinondoni.
I think that's how it stays.
Ni sawasawa na Amplifier tukifanya tukio kubwa la kuzindua, alafu mgeni rasmi akawa labda pengine waziri wa habari, labda Mheshimiwa Paul Makonda, ama akawa naibu waziri Hamis Mwinjuma
Mm. Ndio.
Naam.
mwana FA, alafu mgeni wa heshima akawa Joseph Kusaga.
Mm.
Of course.
Oh. Okay.
Umepata hiyo?
Kwa mgeni rasmi anadili na kwanza, ndio mgeni rasmi ndio anaongoza hiyo picha kubwa na hata anatoa hotuba kubwa.
Yeah.
Mm.
Ehe.
Lakini wa heshima anakuwepo.
Wa heshima anakuwepo na anaweza akatoa hotuba.
Yupo pale. Yeah.
Mm.
Lakini ni kama rais na makamu wa rais.
Sasa kivyeo Frida haina noma. Au tubadilishane vyeo hapo.
Mimi niko sawa tu. Mimi si nimepewa mgeni rasmi. Weka na heshima yako kaka.
Hajaitwa mtu mgeni wa hovyo.
Ni rasmi na heshima.
Huo ndio ukweli. Au tuko tuna mgeni. Msitufanyie hivyo jamani.
Hello.
Tuko tuna umuhimu fulani hivi.
Kabisa.
Niliona video moja ya mheshimiwa waziri wa vijana Joel Nanauka.
Yeah.
Nadhani alizungumzaga zamani. Mimi nilikutana naye jana kwenye TikTok.
Yeah.
Anaelezea kwamba aliwahi kwenda kwenye event fulani.
Mhm.
Alipofika kwenye hiyo event alikuwa anapaswa kuzungumza na wafanyakazi wa hiyo event, wa hiyo kampuni.
Na.
Alafu sasa mkurugenzi akawa anampigia simu anamuuliza, nimesikia, yani kamsikiaga sana Joel, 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 who's Joel?
Mm.
Kwa nimekusikia bana kwamba wewe, hello, uko wapi? Anamuulizia yule mkurugenzi alivyo na mwili wake na nini, akawa anamtafuta Joel yuko wapi. Unajua Joel ni mheshimiwa, ni mdogo mdogo.
Mm.
Yeah.
Kijana yani.
Kijana. Kwa hiyo akawa anamface anamwambia, boss, unione mimi niko hapa. Si mimi naangaliana na wewe. Kwa hiyo yule mheshimiwa, unajua kitu gani alichokifanya? Alivyomgundua ndo wewe, ndo wewe, wewe ndo kweli, wewe ndo Joel. Sasa I say hapa nimejichanganya, nikienda kule watu kusikiliza. Just because of the fact kwamba image yake ilikuwa ile ndogo.
Mm.
Lakini alinifurahisha kitu kingine, anasema alivyoenda alimsikia, alimuelewa yule jamaa, na yule jamaa alichukua kama nusu saa, alimuomba hadi CV, yani alienda extra mile.
Mm.
Yeah.
Lakini alivyofika mule ndani akazungumza na wale watu, Mapokezi aliyopokelewa nayo, yule mkurugenzi alipopanda pale kwenye kusimama kuzungumza na wafanyakazi wake, alimuomba msamaha Mheshimiwa Joel kwa jamani, nisamehe kwanza kwa nilivyokuwa nimekuchukulia.
Mm.
Wewe ndo ilikuwa imepaswa kwa mtu sahihi. So images sometimes unaweza ukamtizama mtu ukamuona kama huyu mtu kuna ni inawezekana muuni muuni tu wa kawaida, lakini kumbe ana impact nyingine ambayo anaweza akafanya. Ila hao ni wachache.
Yaani kwa kifupi usiyapimie maji kwa kuyatazama nje. Ingia.
Ila pia ni wachache ambao wanapataga hizo access. Yani inabidi YG alikuwa anazungumza kwa nini ameacha kuvaa kiuni akiwa anaenda sehemu anavaa suti.
Sio wote.
Anasema alitaka aondoe hiyo hood image ili tukiwa kwenye conversation unichukulie a certain way.
Yeah.
I think hata Jay-Z once said it kwamba ile suti alianza kuvaa ili ukiniona uone hivyo. Sio kwamba ni yes, unaweza ukawa una talent nzuri, una vitu vizuri, lakini muonekano wako watu wakasema huyu nisimsikilize.
Yeah.
Na
Sure, uko sahihi.
Kabisa.
ina pia mara nyingi sana. Kama hujapata bahati ya kuzaliwa kwenu kwenye hela, wewe jitahidi sana upendeze.
Umaridadi uficha umaskini.
Maridadi huwe unaapia. Nakumbukaga zamani tulikuwa tukiendaga sehemu za starehe nini, unamuona sisi tumevaa, tumejipanga, tumependeza nini, afu unamuona mtu amekuja amevaa zake visendos tu chini, ukiona ngozi yake unajua tu hapa hela ipo hapa, yani hapa tofauti yetu iko wazi wazi.
Ndio maana mwingine alienda mbali akasema kuna watu, yani kuna uvaaji unawafanya, unawapotosha watu wengi kuamini ya kwamba yani unavovaa tu inawaaminisha jamii wewe unajiweza. Kumbe sivyo hivyo. Umeelewa? Yani unaweza, wengine walisema unamhurumia ambao ulitakiwa, sijui umeelewa hiyo.
Nakuelewa.
Ambao ulitakiwa kumuonea huruma, wewe unamuogopa ambao unatakiwa kumuonea huruma. Na haumuogopi yule ambaye hutakiwi kumuonea. Yani vitu vinakuwa ni vice versa kwa sababu ya kimuonekano wa nje tu na ile hali ya uvaaji.
Ila inasaidia sana utanashati, umefungua milango mingi sana.
Sana.
Kabisa.
Uni pia sio kwamba ndo utakugusa wala nini.
Ni kweli.
Ila sasa ndo usiwe tu kijana wa kawaida kama Vido Vidox, na wewe uanze kuvaa kofia nini, vikaptula kama bosi wako hapa. Anajulikana bosi. Kwako itakuwa ngumu.
Kumbe ndo ile tajiri hatumii nguvu. Oh.
We tumia tu mpaka uingie ukae sawa na wewe acha kutumia nguvu.
Hello.
Ama hakika.
Of course.
Basi sawa.
Naam.
Mabibi na mabouncer, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, karibuni kwenye countdown ya Amplifier. Jioni zetu ndio hizi. Mimi ni Millard Ayo.
Oh yeah.
Niko na Frida Amani, the one and only. Niko pia na Vido Vidox kama dawa kama sawa.
Naam.
Tunaishi na wewe kwenye countdown mpaka 12 jioni. Asante kwa kuikumbatia Clouds, ishikilia Amplifier.
Of course.
Yes, page number 1 coming up next. Vidonga.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.